Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa huwa twamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja tofauti na matatizo tofauti na dhiki tofauti na shida tofauti. Kila mmoja ajijue mwenyewe haja alionazo, shida alionazo, dhiki alionazo, matatizo alionayo. Tumwelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ambao ni wagonjwa, kuna ambao wana matatizo, kuna ambao wana dhiki, kuna ambao wana haja, kuna ambao wana shida. Asokuwa na hili ana lile, na hakuna anayestahiki kuliliwa ila ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twakuomba ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa sisi hatustahiki kupewa tunayokuomba, lakini wewe wastahiki kuombwa tunayoyataka, na sisi hatuna mola isiyokuwa ni wewe ya Rabb. Kwa ukarimu wako na utukufu wako na uwema wako na upole wako, na wewe ndio ulotuambia ud'uni astajib lakum, niombeni, mkiniomba mimi nitawajibu. Na sisi tukuomba ya Rabbi kwenye nyumba yako, ikiwa mkarimu yoyote ukimwendea nyumbani kwake hakurudishi patupu, itakuwa wewe. Hakuna mkarimu kama wewe, hakuna mpaji kama wewe, na hayawahi mtu akakuilia wewe ukamrudisha. Kwa hiyo ya Rabbi, na sisi twakuomba ya Rabbi, kwa ukarimu wako, kwa utukufu wako, kwa upole wako, kila mwenye matatizo ya Rabbi mtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki ya Rabbi muondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja ya Rabbi mkidhie haja zake. Waloharibikiwa na mambo ya Rabbi watengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi ya Rabbi wape kazi za halali, na wenye kazi ya Rabbi wabarikie katika kazi zao. Wenye madeni ya Rabbi wasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa ya Rabbi wape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini ya Rabbi wasahilishie ya Rabbi. Waliokuwa safarini ya Rabbi wape matlaba yao, watimizie malengo yao na warudishe makwao salama salimini. Walioazimia safari ya hija ya Rabbi watimizie safari yao, na sisi ya Rabbi tuinulie hatua. Na waliokwenda umra ya Rabbi warudishe salama salimini na watakabalie, na ambao hawaenda ya Rabbi wainulie hatua. Wasokuwa na wake ya Rabbi wape wake wema, wasokuwa na waume wape waume wema. Wamezoana ya Rabbi wape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezokuwa na migogoro katika ndoa zao ya Rabbi watatulie migogoro yao. Wasokuwa na watoto ya Rabbi wape watoto wema, na wenye watoto ya Rabbi tusilihishie watoto wetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Tusulihishie ya Rabbi watoto wetu, tusulihishie ya Rabbi watoto wetu, tusulihishie ya Rabbi watoto wetu, tusulihishie sisi nafsi zetu na tusulihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini wafanyie sahali ya Rabbi, na wazee wetu, walimu zetu, ndugu zetu, familia zetu waliotangulia barzakhi ya Rabbi, wafutie dhambi zao, wainue daraja zao, watakabalie mema yao, wanawirishie makaburi yao, na kila wale waliokuwa ni sababu ya kufanyika mazuri kama haya ya Rabbi, watakabalie mambo kama haya. Na sisi tuliokuwa kwenye dini ya Uislamu ya Rabbi, usitupe mtihani katika dini yetu, ututhibitishe katika dini kama hii, wala usitupe mtihani katika dini wala katika akili ya Rabbi, utufuzishe katika mema, utupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ya leo, ma yakhruju bihi almu'min min durusi Ramadhan fi haqa'iq alislam wal iman wal ihsan. Mumin atakiwa atoke katika madarasa ya Ramadhani katika hakika ya Uislamu na imani na ihsan. Yani mumin atakiwa atoke na mambo gani katika madarasa ya Ramadhani? Katika hakika ya iman, Uislamu na imani na ihsan. Ndugu zangu, kila kitu kina hakika, na mimi hupenda kwenda na mifano. Juzi tulikuwa na Idi, bila shaka, na Mwenyezi Mungu amejalia siku hizi tumekuwa tuna Idi siku ya kwanza, wenyewe husema Idi ya Saudia na Idi ya Kenya. Almuhimu ni Idi ya popote ni Idi, lakini yule ambaye siku ya kwanza hakuvaa nguo nzuri hujulikana huyu leo sio Idi yake, si ndio? Inaomjulisha ni kule kutovaa nguo mpya, na yule aliyovaa nguo mpya inajulisha kwamba huyu leo ni Idi. Nguo tu imemjulisha huyu leo ni Idi na huyu leo si Idi. Na mimi na wewe tumetoka kwenye Ramadhani. Kuna vitu vitajulisha kwamba wewe kwenye Ramadhani kweli ulikuwa kwenye Ramadhani, umeipata Ramadhani, umeifunga Ramadhani, umeyapata yaliyokuwa kwenye Ramadhani. Na kuna mambo yatajulisha kuwa wewe Ramadhani ilikuweko, lakini wewe ulikuwa huko. Ramadhani ilikuweko. Kwa mfano, umetoka nje, mimi niko ndani huku, mvua yenyesha nasikia, lakini umeingia wewe huna mwamvuli wala huna matone ya maji. Hakuna mvua huko nje. Mimi nitashangaa, mbona mkavu? Pia bana iko, mbona nimepita kwenye penu, sizuita penu. Yaani nimepita kwenye mabamba mabamba, nimejifita fita, mvua haikunipata. Sasa hapa roho yangu itatulia. Lakini nitashangaa, mvua yote ni na huna hata alama ya marasha, hata ukupata matone matone. Sasa je, kila mmoja ajiulize. Tumetoka katika darasa za Ramadhani, Uislamu, haqaiq al-Islam. Je, tumejifunza nini katika hakika ya Uislamu? Tuna athari yoyote? Haqaiqul iman, tuna athari yoyote hakika ya imani? Haqaiqul ihsan, tuna hakika yoyote ya ihsan? Hata angalieni, juzi tumeona sisi baraza ya, kama walioona wengine, kulikuwa na baraza hapa Mombasa, baraza la Idi, baraza wanaita. Hata wasokuwa Waislamu wamevashwa nguo za kiidi kuonesha. Wewe ukimuona tutajua huyu si mtu wa, huyu si Muislamu, lakini amevalishwa nguo za Idi Idi. Ngana yeye aonekane ni amevaa kiidi Idi na yeye, ili aonekane huko kwenye kiidi. Sasa Muislamu yasikitisha, umeishi ndani ya Ramadhani mwezi mzima, mbona huna khil'at Ramadhan, vazi la Ramadhan? Ni Mungu hakukuvisha au ni wewe mwenyewe umelivua? Ni kweli Ramadhani ni Ramadhani imekukatalia au ni wewe umelivua lile vazi? Ni swala. Ndugu zangu, tuna mifano mingi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, wa fil ardhi ayatul lilmuqinin, katika ardhi kuna mifano kwa wale wenye yaqini. Wa fi anfusihim, na katika anfusi yao, nafsi zao. Hivi sasa watu wote Mombasa hapa, kila mmoja azungumzia nyumba, nyumba limevundika. Kila mmoja atazungumzia angoli yake. Mafundi hawakujenga vizuri. Lakini hebu tujiulize, ile nyumba mimi na wewe kama Waislamu twasoma somo gani? Hii nyumba duniani imejengwa, tuchukulie njia yoyote, njia yoyote wewe chukua wewe, lakini mimi na wewe tuna nyumba tuzijenga akhera. Mimi na wewe tuna nyumba akhera. Mungu ametaka kutupa mifano tuije tuangalie. Sio kuwa tujenga nyumba kama hii tena ile imebomolewa na wengine. Sio kwa mimi na wewe mwenyewe tuibomoa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Yukharibuna buyutahum biaidihim. Kuna watu huvunja nyumba kwa mikono yao, mikono yao, biaidihim. Subhanallah. Unaona mfano ule? Ule mfano. Usikae wewe ukasema mejenga na pesa za haramu, mejenga sijui na wewe mhukumu wewe, mimi na wewe. Amali zetu tujengazo. Mwenyezi Mungu asemaje? Fa amma man utiya kitabahu. Subhanallah.
Tutakazo kuzifanya mawili, imma utiya kitabahu biyamini, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini ikiwa wewe ulizifanya zote ni za biyamini, sasa kuna na upande mwingine, nasalullah salamata wal afia. Wa amma man utiya kitabahu fayaqulu ya laitani lam uta kitabia ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya. Kwa nini? Wewe ulikuwa na senti. Ma aghna anni maliya halaka anni sultania, kile cheo nilikuwa nacho, wale wafuasi nilikuwa nao, zile like nilikuwa nikizipata, wale followers walikuwa nikiwapata, halaka anni, kumbe wameniangamiza wote, hawakuwa na maana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu, baada ya mifano haya yote tutataka tena mazingatio gani? Mungu ametuletea haya yote, haya yote, haya yote. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, hamzingatii tu nyinyi kwa Qur'ani au nyoyo zimetiwa kufuli? Subhanallah. Darasa baada darasa, tahajjud, tarawih, qiyamul layl, dhikr, sijui tasbihi, sijui nini, sijui nini. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametuwekea Ramadhani liidraki muhimmatina fil haya, tujue muhimma wetu katika nini, muhimu wetu katika maisha haya nini, umuhimu wetu. Muhimu wetu mkubwa katika haya maisha, an nudrika adhamat Allah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, kwamba la adhamata siwa Allah, hakuna kitu cha faa tukitukuze zaidi ya Mwenyezi Mungu. La adhamata siwa Allah. Na ndio wewe ukaona sisi tumefunga Eid, tumefunga Ramadhani. Kwa nini baada ya Ramadhani tusiseme alhamdulillah alhamdulillah, tutasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Manake Allahu akbar, Mungu ni mkubwa kushinda matamanio yangu, Mungu ni mkubwa kushinda slash, Mungu ni mkubwa kushinda letter house, Mungu ni mkubwa sijui kushinda party, sijui Mungu ni mkubwa sijui kushinda sijui nini gani, Mungu ni mkubwa sijui kushinda mipangilio gani, Mungu ni mkubwa, Mungu, Allahu akbar. Na ambaye kwamba yeye atakuwa yuwasema Allahu akbar, lakini atatanguliza matamanio yake kushinda Allahu akbar, hata akasema alfu mara Allahu akbar, ma qala Allahu akbar, kadhab, mrongo. Atanguliza utesi kuliko Allahu akbar, atanguliza shahwa kuliko Allahu akbar, atanguliza mali ya haramu kuliko Allahu akbar, atanguliza urongo kushinda Allahu akbar, atanguliza kunyanyasa kuliko Allahu akbar, atanguliza kula haramu kuliko Allahu akbar, hata akakariri la ilaha illa Allah, wallah, hey. Allahu akbar. Taarif maana Allahu akbar? Allahu akbar min kulli shay, min kulli shay, kila kitu Allahu akbar. Na tukisha kujua kwamba la adhima illa Allah, tujue kwamba wa ilayhi almarji'u wa ilayhi almasir, ilayhi yarji'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal. Ilayhi yarji'u al-amru kulluhu, kwake kila kitu charudi, kila amru kulluhu ilayhi yarji'u, kila kitu. Umeona wewe ambaye hajawahi kurudi kwa Mwenyezi Mungu? Umeona aloshopoka kwa Mwenyezi Mungu? Umewahi kumwona mtu alokimbia? Mwenyezi Mungu asemaje? Inna ilaina iyabahum, inna ilaina ni kwetu sisi, iyabahum kuwarudisha. Sisi wenyewe ndio tuwarudisha. Kisha Bas, thumma inna alaina la ilaha illa Allah. Mimi nitawahesabu mimi, wewe usio na babaiko. Mimi ndo nitawahesabu. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu. Alikuwa haamini yeye. Alikuwa haamini. Subhanallah. Suala, je, tuko tayari kwenda kukutana naye? Wakati wewe unataka kwenda kufanya interview ya kazi, unajiandaa kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, tuko tayari? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, akamwambia ma minkum illa wasayukallimu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman, kila mmoja atazungumza na Mola wake, hakuna mkalimani, face to face atazungumza na Mola. Subhanallah, face to face na Mola. Tukiwa Mwenyezi Mungu alituwekea Ramadhani na akatupa malengo yake, akatuambia kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Sasa man hum ahlu taqwa? Ni nani wale waliopata ile Ramadhani wakapata wakatoka na ile ahlu taqwa? Leo kuna mashabiki wa timu. Shabiki ni upi? Ni yule ambaye hata akifungwa yeye hatoki, si ndio? So, mimi simo tena. Mwambia wewe si shabiki. Siku hizi kuna lugha hutumika, mwambia shabiki sugu, si ndio? Umesikia, usikia lugha hiyo? Shabiki sugu, maana yake hata akifungwa bado. Kule kwetu amo kuna wimbo kila tukifungwa mahaba uzidi. Kule kwetu wana msemo kwamba kila tukifungwa mahaba uzidi. Sasa kuna lugha hutumika shabiki sugu. Sasa ahlu taqwa, wewe kuwa wewe ndio ule ulopata ile krimu ya Ramadhani ni nani? Ni hawa ahlu taqwa. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wal aqibatu lilmuttaqin. Ukitaka kujua mwisho mwema siku zote ni kwa watu wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Muttaqin ndio wao na mwisho mwema. Kisha akasema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin. Pepo haikurubishwi ila kwa wale uzlifatil, ile pepo inayokurubishwa. Wako hapa, hai, pepo inakurubishwa wao. Kisha asema wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi binadamu ila atapitishwa kwenye moto. Lazima watu wapite motoni. Kana ala rabbika hatman maqdiya, Mungu ashahukumu hili. Lakini thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutawaepusha wale ambao kwamba attaqaw, wale muogopa Mwenyezi Mungu. Wanadharu alladhina wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaata wale walikuwa adhalimina. Sikia hatari jamanini, ogopa kudhulumu. Wanadharu dhalimina, tutawaata wale kudhulumu dhulumu wale katika moto jithia, wenye kupiga magoti. Mwisho mwenye kudhulumu kazi yake ni kupiga magoti motoni. Subhanallah, dhulma yoyote utapiga magoti, usidhulumu, usijione leo una uwezo wewe unijui mimi, oh, no, hey, hey. Utapiga magoti, usidhulumu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran, usidhulumu ukiona uweza. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, dhulma mwisho wake urudi ni majuto, si leo, kesho akhira, na leo leo. Tanamu ainaika, macho yako atalala. Walmadhlumu muntabihun, alodhulumiwa yeye fikiria tu. Yadu alaika, hukuombea. Wa ainullahi lan tanami, macho ya Mungu hayalali, usikiliza tu. Na Mwenyezi Mungu alitupa ahadi, la ansuranna almadhluma walau kana kafira, nitamnusuru anayedhulumiwa hata kama hakuniamini mimi, hata kama hakuniamini.
Hata kama hakuniamini mimi nitamnusuru. Hata kama kafiri amenikataa mimi, lakini ukimdhulumu mimi sikubali. Yeye haniamini mimi, lakini usimdhulumu. Sasa hakuamini, mimi hata sikubali mimi mtu adhulumiwe. Hata kama haniamini mimi usimdhulumu. Subhanallah, angalia dhulma ilivyokuwa mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama mtu hamwamini Mwenyezi Mungu, angalia leo uone tofauti ya Mungu na sio kwa Mungu. Leo kama mtu humsapoti, akija mtu mwingine akimkosea, shauri yake. Yeye mwenyewe hanikubali mimi, maliza yeye. Lakini Mungu hataki hata mtu kama hamkubali yeye, hataki adhulumiwe. Si dhulumu. Mungu huyu hakupendi, huyu kukanusha, huyu hayo mimi na yeye, lakini wewe usimnyanyase haki yake, usimpokonye haki yake, usimchukulie haki yake. Mimi na yeye tuache mimi na yeye, wewe usiingilie, si kazi yako. Haki yake usimpokonye. Sasa man ahlu taqwa, hao watu ahlu taqwa wale ambao kwa ndani ya Ramadhani walipata hiyo. Asema humul ladhina aikanu bi'azamati ilahihim, ni wale walijua kwamba Mola wao ni mkubwa, Mola wao ni mtukufu, na wakajua. Aikanu, unajua maana yakini? Yakini kama mimi nikuulize wewe mwanamume mwanamke, ukasema ngoja mfikirie, huna yakini. Lakini ukajibu mimi mwanamume, una hakika? Hakika gani bwana wewe, acha machezo wewe. Moja kwa moja huko. Hakuna mmoja aliyokuwa hapa msikitini ukimuuliza wewe mume mke, ataketi afikiria kwamba ngoja nimpigie mke wangu simu nimuulize. Hakuna. Kila mmoja ana hakika yeye, ile ndio inaitwa yakini. Una yakini kwamba Mola wako ni mkubwa kivipi? Mimi sifuati ile aliloniletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lisoletwa na Mwenyezi Mungu mimi silifuati. Wa aiqanu, wakawa na yakini biirsalihi ilaihim khatamu anbiyaihim, kwamba Mungu alitumilizia mtume tumfuate. Mimi sifuati la litakalo mtume sallallahu alaihi wasallam, lingine lolote halifai. Fulani faltani alani, mimi si kiongozi changu. Kiongozi wangu, ukimuuliza mtu wewe kiongozi wako nani? Hana mama hana baba, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya akhi, ukimfuata sio Mtume sallallahu alaihi wasallam utajuta. Angalia Mwenyezi Mungu hapa mbele atakapokutuelezea hali ya wale watakao kuwafuata wasokuwa mitume, hali yao watakuwa namna gani? Halul muttaqina, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni watu aina gani? Asema famtathalu li amrihi, wakafuata kila maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wajtanabu ma nahahum anhu, wakaepuka kila alowakataza. Mungu amekukataza ili hakutoka kuangalia sijui fulani apenda fulani afurahi, maadamu Mungu hataki hataki. Waqamu hayata, wakaishi katika uhai wao, sawa ni katika dhawati yao wao wenyewe, familia zao, shakhsia zao, personality yao, nafsi zao, nyumba zao, ofisi zao, kazi zao, watoto wao, muamala wao, mafungamano yao, wanaowazunguka wao, katika manhaji ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Sio bana siasa haikubaliani. Ana utaweza basi paka kwenye siasa tufuate dini. Siasa yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Kazi yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Biashara yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Maskani yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Nyumba yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Vipindi vyao kwenye TV ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Mazungumzo yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Biashara yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Mazungumzo yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Maskani yao ni kumtunga Mwenyezi Mungu na Mtume. Kazi, mishahara, kula, kulala, yani kila kitu chao wao ni Allah wa Rasula, hakuna kingine. Fallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu, hakuna kutaka kumridhisha mwingine, ni Mungu na Mtume basi. Baada ya Mungu na Mwenyezi Mungu na Mtume, faliyaghdhab man yaghdhab, mwingine kama atakasirika na basi. Hakuna anayekuwa na haki ya kuridhishwa zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, mwingine yoyote la.
Mimi hamu yangu ni kumridhisha yeye na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madamu Mwenyezi Mungu na Mtume atakuwa radhi, basi khalas, ndo nitakalo mimi. Kingine la. Ammar bin Yasir alilia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, wameniadhibu mpaka nikamkanusha Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia fa in adu fa'ud, ikiwa kwa kuadhibiwa wakirudi furudi. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Angalia, ukriha, amelazimishwa. Lakini leo angalia, mtu hupewa shilingi 500 akaenenea maneno tukana, akatukana tuka, yani wewe wapewa 500 kisha sema si ilikuwa si mimi 500, pumbavu wahid wewe. Kwa msimamo gani wewe? Kisha sema si wewe. Sikiliza, sikiliza Qur'ani yaelezea watu namna hii hali yao namna gani. Yaani manhaji yoyote yatakayokuwa si ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume hayafai kufuatwa. Hayo sio manhaji ya ahlu taqwa wa ahlu maghfira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, bas. Lakini inna akramakum indallahi atqakum. Anayemwogopa Mwenyezi Mungu ndio afaa kuitwa huyo karimu. Kutukuzwa mtu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Asomwogopa Mwenyezi Mungu hafai kuwa mtukufu. Kwa kumuona huyu ni mtukufu, la, anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Utamjuaje mwate mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huyu anamjua. Sisi tuwe na husnu dhanni basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilikuwa katika malengo muhimu katika madarasa ya Ramadhani ni kuthibitisha misingi ya takwa, na mja apande mumin katika haqaiqi taqwa, tupande katika ile hakika taqwa fi siri wa najwa, siri na dhahiri iwe sawa sawa. Sio wewe ukiwa mbele za watu mcha Mungu, lakini ukiwa peke yako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Idha khalau an maharimillah intahazuha. Kuna watu wakiwa faragha, we fungua mbwa, lakini akiwa mbele za watu wali kama yeye hakuna. La ilaha illallah. Haitakiwi namna hiyo, haitakiwi namna hiyo. Kuna sahaba mmoja siku moja walionana na Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakar akamuuliza kaifa haluk? Akamwambia nafaka Handhala. Handhala mnafiki. Kivipi wewe ni mnafiki? Akamwambia mimi nikiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume tuzungumzia mambo ya pepo na moto, fakaannani ara aljannata wan nara ayanan, unaona pepo hii hapa na uona moto huu hapa. Lakini nikiondoka kwa Mtume nikirudi nyumbani, waafasna nisaana wa auladana, usahau kila kitu. Kirudi nyumbani usahau zote. Sayyidina Abubakar akamwambia hata na mimi na hali ni hiyo. Ukiwa darasani pale, huyo na pepo hii hapa na moto, yani wewe utatubia ukawa khalas wa sahaba. Tembejo sisi kule amu waombea ukiwa sikitini wa sahaba sahaba. Yani wewe utamani, yani sisi tulipokuwa Ramadhani mtu atamani angekufa Ramadhani, yani ile hali tulivyokuwa tukiishi, kweli si kweli? Kama wale wanawake wakifiliwa na waume zao utatamani. Mimi unaona, yani mwanamke akiwa kwenye ida la kufiliwa, akifa kwenye ida la kufiliwa, wanawake wengi wa peponi. Wale wafiliwa wafao na wao wamefiliwa na waume zao, maana yake mwanamke akifiliwa na mumewe hasengenyi. Na saa zote wakushie tasbihi mbili, huku na huku, ya huku astaghfirullah, huku sala ala nabii. Ngoja atoke kwenye eda, we fungua mbwa. Mwanamke akiwa kwenye eda hata kioo akiangalia astaghfirullah, hata ameona kioo tu astaghfirullah. Alikwambia wewe kuona kioo astaghfirullah nini? Keti jumba la zioo aswa, mwanamke hakukatazwa kuangalia kwenye kioo. Ati zioo zifinikwe, hafai. Hey man ya akhi, hafai kula bajia, hafai kula mahamri. Yaani wanawake wakiwa kwenye eda la kufiliwa huwa maswahaba wa Sayyidatina Khadija. Hii hutabikiana na ile aya Mwenyezi Mungu, wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin, kuna watu muabudu Mungu kwa msimu, haitakiwi. Ya itakiwa waabudu rabbaka hatta yatiyakal.
Ibada yatakiwa kufuza mpaka kifo kikuilie. Sheikh Hassan, kifo kikuilie na wewe uko kwenye ibada. Imo mimi huambia kila siku, idha qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu. Wewe huwezi kumpa mtu nafasi ya msikitini, utampa nafasi ya kazi? Kwa hiyo ukimpa mtu nafasi ya kazi, Mungu kupa nafasi ya pepo. Unajua hilo? Litukue sana hili. Kila ukimbania mtu nafasi ya kazi, umejibania wewe nafasi ya pepo. Kila ukimfungulia mtu nafasi ya kazi, umejifungulia wewe nafasi. Mungu asema Qur'ani ninakupa, idha qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu, mfungulie. Natija yafsahillahu, Mungu nanyewe wafungulia. Naam. Kwa hiyo lengo la madarasa ya Ramadhani ni kuithibitisha ile takwa, misingi ya takwa, siri na dhahiri iwe sawa sawa. Huna unafiki, huishi na unafiki. Unafiki ni kuishi ukionekana una sura hii, ha? Babli nafasi iko. Ukigeuka usichembe choo, wale wengine kwambia waishi na wewe ni hali ni kigeugeu. Usiishi ni kigeugeu. Unajua kigeugeu? Kule kwetu simuite kigeugeu ule chameleon, kinyonga. Ishi na msimamo, nde na ndani ni sasa. Sio mtu ule simpendi mbasi tu. Umpendaye mpende, na kiwa humpendi mwambie mimi sikupendi. Na ndio kaona Mtume swalla sallam asema idha ahabba abdun akhahu falyuallimhu anni hibbuk. Ukimpenda mtu mwambie haswa mimi nakupenda. Na ule mwenye kuambiwa amwambie mwenzake ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani min ajli, Mungu na wewe akupende kwa ule Mungu ambao kwamba wewe umenipenda kwa ajili yangu. Kwa nini yatakiwa siri na dhahiri ziwe sawa? Asema liyasada fil hayatain, kwa sababu hakuna wanaopata maisha mazuri kama wale wanaoishi kwa hali sawa sawa nde na ndani. Yahi, hakuna anayeishi maisha mabaya kama nde waishi vingine na ndani vingine. Wajua kisaikolojia, unapomtukia mtu ukawa ukimuona watekateka naye, kumbe ndani waumia, waumia kikweli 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 kikweli. Na yule ambaye hajui kama wewe waumia, miskini yazidi kukuumiza, miskini ya kila kikuona, kumbe akuumiza, akuumiza. Sasa wewe hujui, hajui miskini yake, na wewe wajifanya kutekateka naye salama, lakini waumia ndani, na yeye uzidi kutekateka na wewe, kwa sababu ndo kaambiwa katika faida ya smile, faida ya smile ni tatu. Ukismile ina faida tatu. Ya kwanza, kuzidisha mapenzi kwa akupendaye. Ya pili, kuvuta mapenzi kwa asokupenda. Yule hata sijui anifananisha, maanake kila nikimuona you smile smile na mimi, yani kila sijui labda yanifananisha, maanake mimi hata simjui, lakini nafikiri kama kila nikimuona you smile smile, labda yanifananisha, anaona labda mimi kuna mtu yanifananisha. Ya tatu, kumzidisha matukivu anayekutukia, kama kumwambia kulmutu, mwenye chuki ajinyonge, si wewe unipendi utakufa basi, mi kwa raha zangu. Umeona sasa? Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam wale Mayahudi miskini wakimfanyia yeye saa zote you smile. Sasa wale huyu sisi utafuta kumuudhi, huyu sisi humkera, lakini mbona hakereki? Atakereka iye naye Mwenyezi Mungu ndo ampelekeshaye huyu.
Huyu ametengezwa kisaikolojia na Mwenyezi Mungu, kila kitu aoneshwa kwamba ukitaka kuishi vizuri, ukitaka kumkera anayekukera usikereke, ukitaka kumkera anayekukera usikereke. Lakini manake kumfikisha malengo anayekukera ni wewe ukereke. Nishamfiki, shampata. Sasa yeye maana yule akutoka naye maana yake atakayofanya nini? Waambiwa siku zote akifurahi aloshindwa, faida ya kushinda iko ikiwa yule alofungwa hey, sasa faida ya kushinda nini? Sasa ni yule aloshindwa pia ajigonge na zile bimu, lakini yeye alofungwa hey, sasa faida ya kushinda nini? Tutamuiwa aloshinda ni upi? Ikiwa aloshindwa usherekea. Subhanallah, subhanallah. Sasa lengo la kuwa wewe uishi ndani na nje sawa sawa, liyasada fil hayatain, upate saada duniani na akhira. Na saada si kuishi ni tajiri, ni kuishi wewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatasada, fatarla. Saada kwa maana kuridhika. Si kila mwenye nacho ameridhika. Hakuna anayefaulu duniani kama anaishi kwa kuridhika. Na ndio angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas. Wardha, ukiridhika kila ulonacho wewe ndiye tajiri. Matajiri wangapi ulalamika? Ni kweli si kweli? Jamani, nyinyi mimi wauliza nyinyi hapa, au mwayo matajiri? Sisi si matajiri, lakini hatuwajui matajiri. Sisi ndio tufanya kazi kwa matajiri. Humsikii tajiri yako akilalamikia kazi hakuna siku hizi bwana, kazi imevundika. Sasa wewe ulalamika kazi imevundika, hamifanya kazi kwako nini? Nini ukwambia yao kwamba mshahara nikikucheleweshea usifanye nini? Usilalamike. Sasa mimi ufanya kazi kwako, wewe unalalamikia, hami mnene nini? Hiyo ni ndia hiyo ya kukwambia bwana, please nakwambia kabisa in advance ya, kazi imeshuka. Zimeshuka hii. Mimi waona mimi watu ya kununua waona pia kazi imeshuka. Lakini ni ile kukosa wardha bima kasama Allahu lak. Wardha bima kasama Allahu lak. Wardha ni wachache, na ndio kaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wa qalilum min ibadiya, si kwamba wachache hawaabudu, waabuduo ni wengi, lakini kwenye kushukuru. Na Ibilisi hakumwambia Mwenyezi Mungu waja hawatokuabudu, alimwambia wala tajidu aktharuhum shakirin, mimi nitawafanya waabudu sana. Nyie abudu, hey, abuduni, someni Qur'ani, fungeni sita, fanyeni, toeni sadaka, lakini kushukuru ndio tatizo. Wajua kushukuru, the championship, bingwa si yule anayeshukuru wakati amegongeka akaenda kufanya x-ray akaambiwa haina neno, ni maumivu tu, akasema alhamdulillah. The championship ni yule alioshukuru kabla hajagongeka. Hebu niambie ni kweli hapa msikitini, nataka mmoja ainue mkono, alipoinuka tu akafungua macho akaona kana alhamdulillah, siaba naona. Mmoja tu ainue mkono hapa, mmoja tu, tuweni wa kweli. Lakini angeinuka kawa kidogo, kila kifanya yao haoni, kila kifanya yao akaenda hospitali akatiwa dawa, si haba, liona ndio kuisha. Umeona? Sasa championship ni yule ambaye anashukuru ile neema kabla haijatokea tatizo. Na ndio Mungu akasema, Ibilisi alimtukulia ahadi Mwenyezi Mungu kwamba wala tajidu aktharuhum shakirin, wengi utawakuta kushukuru ni shida. Hakuna ibada nzito kama ibada ya kushukuru. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume wala saufa yutika rabbuka, hakumwambia wewe utaishi maisha mazuri, fatardha, utaridhika. Ibada ya kuridhika ndio ibada shida. Wayafuza fi darain, na utafaulu katika dunia na akhira. Wayaslama min mujibati alkhizi wan nadama, na usalimike Na kila jambo ambalo kwamba lasababisha kupata khizi, kupata khizaya, ukipita huku zungumza kwa hili, ukipita huku zungumza kwa hili, au kupata khizaya ufanye amali na wewe hujijui kwamba amali hii itakusababisha hasara kesho akhera. Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum min haithu wa umli lahum inna kaidi. Yakhi, ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanafanya mambo hawajielewi. Yeye huona mimi sina, hakuna neno, yeye anaendelea tu katika mabaya, katika mashari, katika maovu bila kujielewa. Subhanallah. Ikifika wakati atakutadaraki yako wapi? Inafika rabbi rji'uni, Mola nirudishe, yako wapi? Allati yukhza fiha aktharul mukallafin, wingi katika mukallafina. Sisi tujisahau, tumo tu, twaendelea tu na tamada, tumeingia katika mashimo na hatutambui. Hii ndio hatari tulionayo, si twaona tuko kwenye sawa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu amewajalia kuwafuata wale ambao kwamba wao hawana manufaa yoyote hapa duniani wala kesho akhera, bal kesho akhera itakuwa ni wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Una hakika kesho wewe hutotamani kuwa na huyu, lakini leo wewe kwa maslahi machache uko tayari kuua, uko tayari kutukana, uko tayari kuvunjia heshima kwa ajili, subhanallah. Na kesho ukaambiwa wewe uko tayari kuwa na huyo, uko tayari kuwa na mtume, uko tayari kuwa na huyu. Kwa nini wewe upigania kwa ajili ya huyu? Kwa nini leo uweze kugombana kwa ajili ya huyu? Pengine uko tayari hata kujinasibisha na yeye, na huko tayari kesho kuitwa kwa jina lake yeye. Na Mwenyezi Mungu asemaje? Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajuhum. Unaona? Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajuhum. Unaona Mwenyezi Mungu asema wafufueni wale walikuwa wakidhulumu wao na wendani wao. Azwaju kwa maana mwendani. Wama kanu yaabudun min dunillah fahduhum ila siratil jahim, wapekeni wote. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni tuwaulize. Ma lakum la tanasarun, mbona leo hamusaidiani? Kule ulikuwa ukisema mimi niko na fulani, nikipatikana na matatizo atapiga simu, niko na mkubwa, mbona leo hamsaidiani? Bal humul yawma mustaslimun, wote leo nani atanena? Nani atazungumza? Ikiwa mitume watakuwa wakisema Mwenyezi Mungu leo amekasirika, hasira, hakuna wezao kufanya nini? Kumwambia lolote, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme ana laha, mswalie Mtume. Jamani, hayo hiyo ni stage ndogo. Mitume watasema leo Mwenyezi Mungu amekasirika, hasira sio mchezo. Mpaka Mtume Muhammad asema nyinyi mwaona amekasirika, lakini mimi kwangu hana hasira, na mwataka kuona kwamba kwangu hana hasira, ana laha. Hiyo ndio sehemu yangu mimi. Hiyo ndio jamani, saa nyingine kuna mtu akwambia bose, mzigo wangu umeshikwa na nani na fulani. Hiyo kazi ndogo, ngoja nipige simu. Kazi ndogo, wewe unaona mambo makubwa. Basi watu mitume, jamani, Mwenyezi Mungu amekasirika, hasira, wende kwa Adam, wende kwa Isa, wende kwa Musa, wende kwa nani, wende kwa ama mje mtume. Na Mwenyezi Mungu afanye kusudi, piteni kwa mitume. Walikuwa Mwenyezi Mungu awekeze tu kwa mtume. Wataka wajue faida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake lao angekwenda moja kwa moja kwa mtume angesema pia Mungu angekwenda kwa Musa pia angeweza. Tumepita kwa wote hao, kila mmoja rabi nafsi. Lakini nataka mumjue huyo Mtume Muhammad. Nyinyi mlikuwa mkisema mtume kama mtu, kama mtu we. Salie Mtume. Allahumma salli sallim alayhi wa ala alihi. Bal humul yawma mustaslimun, kila mmoja istaslama li amri alwahid, kila mmoja amejisalimisha.
Wale wanaona leo wana nguvu, wana power, wana uwezo, tutawahamisha, tutawanyanyasa, tutawafanya nini? Hakuna mwenye power. Mwenyezi Mungu aulize tu, limanil mulku liyawm, limanil mulku liyawm. Hakuna anayejibu, ya mwenye ajibu lillahi alwahid alqahar. Kijana alimuuliza, babu alimuuliza mtoto wake akamwambia, mwanangu, ikiwa kuna mtu ameshika bunduki yuaua watu, wataka wewe asikuue, utafanya nini? Akamwambia sijui. Akamwambia kakae naye, kakae naye hatakuua. Akamwambia sijafahamu. Akamwambia ikiwa Mungu ana hasira wataka asikuadhibu, nataka kae karibu yake. Bwana Mwenyezi Mungu, kuwa na Mola wako ndugu yangu.
Hayya 'alal falah.